Hawa ndo mastaa Bongo wenye mandinga makali, na nambari 10 kabisa inakamatwa na Profesa J kama unavyomuona katika picha hiyo. Huyu ni msanii pia ni mbunge, anamiliki gari kubwa aina ya Land Cruiser kama unavyoliona hapo. Gari hili amelipata kupitia kazi zake za sanaa pamoja na shughuli ya ubunge, ambaye ni mbunge wa Mikumi. Nambari 9 ni Bwana Idris Sultani, yule mchekeshaji watu wengi wanayemfahamu ambaye alishinda Big Brother akapata milioni 500. Anamiliki ndinga kubwa na ndinga ya pesa ndefu sana. Ndinga hii ni hii hapa, inaitwa BMW na kumfanya akamate nambari 9 katika listi ya watu wenye mandinga ya bei kubwa hapa Tanzania. Nambari 8 ni msanii Nay wa Mitego, almaarufu kama The True Boy. Huyu anamiliki ndinga la maana, ndinga la bei kubwa aina ya Prado, Prado ya 2005, na kufanya akamate nambari 8 ya watu wenye mandinga ya ukweli hapa Tanzania. Na nambari 7 imekamatwa na si mwingine, huyu ni msanii Madee. Anamiliki Madee, wengi wanamfahamu kutokana na ngoma kali ambazo amezitoa kama Pombe Yangu na ngoma kibao ambazo zina hiti mjini, na kumfanya akamate namba 7 akiwa anamiliki naye pia Prado, lakini Prado ya 2008. Kwa hiyo ametofautiana na hiyo Mitego kutokana na version tu, lakini wote wanamiliki maprado. Nambari 6 imekamatwa na mtu mzima Alikiba au King Kiba, wengi wanavyomfahamu, akitamba na vibao kibao kama Seduce Me, Aje na ngoma kali kibao ambazo zina hiti mtaani na kumfanya amiliki gari aina ya BMW X5. Gari hii ni gari ya gharama na ameipata kupitia show mbalimbali na tuzo anazozipata na kufanya amiliki ashike nambari 6 kwa watu wenye ndinga kali. Nambari 5 imekamatwa na Shetta. Shetta wengi wanamjua kutokana na vibao mbalimbali kama vile Kerewa aliyomshirikisha Diamond Platnumz, na kutokana na hiyo anamiliki gari Land Cruiser kali kama unavyoliona hapo aina ya D3, gari ambayo ina hadhi kubwa sana na inauzwa kwa pesa ndefu sana. Nambari 4 inakamatwa na mwanadada mwigiza filamu huyu hapa anaitwa Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006, ex girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye saizi yuko na Idris Sultani. Of course anakamata nambari 4 kwa watu wenye ndinga kali akiwa anamiliki Range aina ya Vogue kama unavyoiona hapo hapo. Range aina ya Vogue ni gari ya gharama, inamfanya akamate nafasi ya 4 ya watu wenye ndinga kali hapa Bongo. Nafasi ya 3 inakamatwa na msanii Quick Rocka kama unavyomuona katika picha hii hapa. Quick Rocka amepata pesa kibao kupitia kazi yake ya sanaa na show mbalimbali na kufanya amiliki Range kama unavyoiona, Range Rover. Hiyo hapo kama unavyoiona hapo ni gari moja ya gharama na inafanya katika wasanii wenye magari makali akamate nambari ya 3. Nambari ya 2 imeshikwa na watu wawili hapo. Kuna Masanja Mkandamizaji kama unavyomuona hapo katika picha. Masanja Mkandamizaji anamiliki gari aina ya BMW X6. Hii ni gari ya gharama zaidi katika BMW zote na inamilikiwa na Masanja Mkandamizaji na kufanya akamate nambari 2. Lakini pia nambari 2 hii wamefungana watu wawili, mwingine ni Masudi Kipanya. Masudi Kipanya ni wengi wanamfahamu, ni msanii wa kuchora katuni na huwa anachora katuni zinazohusiana na masuala ya siasa. Pia ni mtangazaji wa Clouds FM. So anakamata nambari 2 kwa nini? Kwa sababu anamiliki gari aina ya Hummer kama unavyoona hapo. Masudi Kipanya anamiliki Hummer na kufanya aonekane msanii mwenye pesa zaidi akikamata nambari 2. Nambari 1 inakamatwa na Nasibu Abdul aka Diamond aka Baba T aka Chibu Dangote. Huyu anamiliki gari aina ya BMW X6 kama unavyoiona hapo, ambayo ameilebo kwa jina lake la Platnumz. Na kufanya kila mwaka huwa analipia milioni 10 kwa ajili tu ya plate number hiyo ya Platnumz. Lakini pia anamiliki ndinga nyingine Hama, ambayo hii ile aliiweka caption ya kwamba kwa ajili ya up and zile tour za Afrika Kusini na kutufanyia kamilishia nambari moja ya watu wenye madinga makali.